Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Leo tunapiga story hapa na mtaalam kutoka Clouds FM, si mwingine bali ni David Kampista, mwamba kweli kweli, mwenye wadau DM. Yaani ukiposti lazima useme kwa mujibu wa mdau DM. Bwana, unawachanganya sana watu Kampista, ujue.
Naelewa, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni hao hao ambao mara nyingi kile ambacho nakiona pale kinatoka kwa wao.
Yeah.
Kwa hiyo wadau ndo nafasi yao wao wenyewe.
Okay. Yaani posti zote ni za wadau. Yaani wewe posti chochote, wadau ndo wanakutuma.
No, mimi na refer, ni reference ya wadau.
Bana, huyu ni David Kampista kutoka Clouds na tunazungumza hapa mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana ni Abdallah Kulandana. Mwamba kweli kweli huyo anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kufikie ya kwamba Simba wamefanya naye mazungumzo na David Kampista hapa kutoka Clouds anatujuza kwa undani zaidi dili hili kwenye vyanzo vyake limefikaje na taarifa ziko vipi. Kampista, taarifa zimekuwa nyingi sana za usajili.
Yes. Yeah.
Watu wanataka kusikia mambo mengi yanayohusu usajili kwa sababu ndio kipindi chake. Ligi imesimama, kila timu inapambana kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano kadha wa kadha yakiwemo mashindano ya CAF 2025-26.
Yeah.
Abdallah Kulandana anatajwa sana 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 kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri wadau wako itakuwa wamekuambia hizi taarifa. Na wadau wetu pia wanataka kufahamu taarifa kutoka kwa wadau wako kwamba dili hilo liko vipi na ni kweli inahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, kuna tetesi ambazo zinamhusisha Abdallah Kulandana na kuna ushahidi kabisa wa maandishi, mchezaji kama mchezaji akithibitisha kwamba kweli kuna mazungumzo baina ya yeye, nazungumzia management yake na klabu ya Simba.
Okay. Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo iwapo mambo yatakuwa mazuri, basi Kulandana atajiunga na Simba.
Okay.
Lakini Simba inamhitaji Kulandana
Yeah, ndio kitu ambacho na mimi nataka nikuulize. Je, Simba anamhitaji kiungo huyo mwenye umri wa miaka 29? Ukitazama namna ambavyo Simba wanatakiwa waiendee ligi kuu ya soka Tanzania bara, Kampista na mashindano kadha wa kadha kwa msimu wa mwaka 2025-26, unahisi Kulandana anahitajika na Simba ama Simba ndio inamhitaji au Kulandana, yani nani anamhitaji sana mwenzie?
ama Kulandana ndo anahitaji zaidi Simba? Of course ukitazama age, kwa umri nasema hapana.
Okay.
Huyu ni kiungo,
Yeah.
kwa labda awe ni squad player, yani awe mchezaji wa kikosi.
Okay.
Unajua mchezaji ambaye yuko kikosini, kuna wale wachezaji ambao tunasema ni muhimu kwenye kikosi, na kuna wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kulinda ile squad.
Yeah.
Inapotetereka ile first team, basi unakuwa na mchezaji ambaye anaweza kuja kufutia mashimo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nadhani atakuwa ni squad player, lakini siamini kwa eneo la kiungo la Simba lilivyo, na naamini pia hata maboresho yanayokuyafanya. I don't think kama kwa namna ambavyo nimemtazama, lakini pia kwa namna ambavyo naona mahitaji ya Simba.
Yeah.
Simba Yanga zimekuwa na mahitaji makubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa wanaingia sokoni kuchukua wachezaji ambao wana X factor, wachezaji ambao wana kitu cha ziada, exceptional.
Okay. Yeah.
Yaani unajua eneo la kiungo linahitaji wachezaji ambao ni exceptional.
Yes.
Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani anatosha, anaweza kuwepo, lakini tunaona bado kuna wachezaji ambao wana struggle kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Yeah.
Mtu kama Ladack Chasambi,
Ni kweli. Very sure.
mchezaji mzuri sana, lakini bado unaona wanapokuja wachezaji kama Mpanzu, unajua uone nafasi yake licha ya kwamba ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo unaona Simba ambayo sasa inakwenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, wanahitaji zaidi ya Kulandana. So kwa kuwa squad player to me it's okay, lakini nadhani Simba wanahitaji zaidi ya Kulandana. Nadhani wanahitaji zaidi ya Kulandana.
Okay. Simba wanahitaji zaidi ya Kulandana. Hayo ni maneno na hayo ni maneno yako na mtazamo wako.
Kwa nilichokiona, sitaki kuzuia riski ya Kulandana, lakini nazungumza uhalisia kwa sababu baadaye pia Cisco sitakuja kuniuliza bwana Kulandana yule kwa nazungumza ndio yule.
Yes.
Simalizi maneno, lakini naamini Simba wanahitaji zaidi ya mchezaji ya Kulandana, aina ya Kulandana.
Yeah. Simba wanahitaji mchezaji zaidi ya Kulandana. Hayo ni maneno yako ama kwa mujibu wa mdau DM?
Hii ni kwa mjibu wangu mimi sasa.
Ah, okay. Hiyo si kwa mujibu wa wadau DM.
Hii ya kwangu mimi Kampista.
Bana, huyu ni Kampista wa Clouds FM, ni mwanetu pia.
Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story tu mbili tatu.
Kumbuka Simba msimu unaofuata
Yeah.
wanapaswa kutengeneza timu yenye ushindani zaidi.
Okay.
Nadhani umeona Azam anachofanya, Florent Ibenge ni kocha mshindi,
Yeah. Bado Azam wanahusishwa na wachezaji wengi kutokea pale Al Hilal Omdurman, yes.
na wachezaji Lameck Bulayo wamemchukua, yes of course. Ukienda kwa Singida Black Stars ambao wamekuwa na season nzuri sana iliyopita, wamechukua Miguel Gamondi mshindi.
Yeah.
Yanga tujue analeta kocha gani. Kwa hiyo
Yanga wao wanahusishwa na makocha wao wawili wale. Kuna Rhulani Mokwena pamoja na kocha wa ASEC.
Rulani sijui, yes. Yes. Yeah. Kwa hiyo unaona sasa Simba ambayo kwa sababu unajua Simba ameenda season 4 bila ya mataji, yani zile ya mataji makubwa ambayo yanasifika.
Yeah.
Kwa hiyo season ya 5 wanakwenda kwanza wakiwa na shinikizo la kuhakikisha wanachukua taji kubwa moja au mawili, lakini pia wanahitaji kuondoa ule unyonge ambao wanao sasa hivi dhidi ya mtani wao ambao ni Yanga.
Ndio.
So wao Simba, nadhani Simba ndio timu yenye shinikizo kubwa zaidi kwenye dirisha hili la usajili. Yaani Simba ndio timu ambayo ina pressure kubwa zaidi kuelekea season ijayo.
Okay.
Na ukiwa kwenye shinikizo kubwa zaidi kuna mawili, kuna kupatia lakini kuna kukosea pia.
Yeah.
Kwa hiyo ukitazama ujio wa Azam na Florent Ibenge, kocha mkubwa, Miguel Gamondi ambaye ashawanyoosha 5 Simba, yuko Singida Black Stars ambayo ina wachezaji wakubwa.
Ndio.
Simba ndio timu ambayo iko kwenye hatari zaidi ya kukutana na changamoto kubwa sana msimu ujao. Yanga tayari wameshajipambanua, ni tishio kwenye soka la Tanzania kwa sasa hivi.
Yeah. Very sure, very sure.
Kwa hiyo unaona Simba ndio timu ambayo inapaswa kujipambanua zaidi msimu ujao. Kwa hiyo hawapaswi kufanya usajili wa kawaida kawaida, wanapaswa kufanya usajili ambao utawafanya waweze compete kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia domestically hapa tunaona namna ambavyo Black Stars pamoja na Azam, bila kusahau watetezi wenyewe Yanga, ambao naamini wanajiandaa kufanya sajili kubwa msimu ujao.
Ya bwana Kampixte, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Imeisha.
Tusubiri kuona dili la Abdallah Kulandana kutoka Fountain Gate kama litatimia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Aha.
Miaka yake ni 29. Na wadau hapa tuambie, je, Simba wanamhitaji kweli Kulandana?
Wachambue wao waseme.
Na wao pia tuachie pale kwenye uwanja wa comment pale, watuachie nondo zao.
Imeisha hiyo.
Lakini kwako wamesema Simba wanahitaji zaidi ya Kulandana.
Binafsi natamani na naiona Simba kuhitaji mchezaji zaidi ya Abdallah Kulandana kutokana na mahitaji.
Yeah. Okay.
Japokuwa Kulandana wakimchukua, kwa sababu naamini itakuwa ni swala la kiufundi, so yeye anapaswa kuni prove me wrong uwanjani.
Yeah. Okay.
Yes.
Sawa.
Akichukuliwa yani akani prove me wrong.
Akisajiliwa akakuonyesha tofauti. Bwana Kampista, mimi na hiki na hiki na hiki special, na ndio maana niko hapa.
Yes. Yeah, wewe ulichozungumza na Cisco, mimi unaona shughuli hiyo, na mimi nitapiga makofi, nitasema okay, mwamba huyo.
Mwamba huyo. Bwana, huyo ni David Kampista kutoka Clouds FM. Tulikuwa naye hapa, ni asubuhi njema kweli kweli, tumezungumza naye mawili matatu, lakini nikwambie tu ya kwamba tunaendelea pia kukuletea taarifa za michezo na burudani kutokea huku maeneo ya Sabasaba. Bado tunamalizia malizia maonyesho haya 49 Sabasaba. Basi tunakutana na wadau mbalimbali pia kupiga taarifa mbalimbali, lakini taarifa kubwa ni tetesi. Na tetesi ndizo ambazo zimetamalaki kweli kweli, na hiyo ni Abdallah Kulandana kuhusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa MC Cisco. Unaweza pia kunicheki ili tukafanya jambo lako likawa jambo kweli kweli kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Unaweza kunipigia kwa sababu niko full, yani huduma zote zinapatikana ya picha, video, mziki, MC, gari kwa ajili ya maharusi, lakini pia unapata meds kwa ajili ya kufanya jambo lako likawa jambo kweli kweli kupitia namba yangu ya simu hiyo ya 0782 055 044. Nipigie sasa ili jambo lako tulimalize mapema. Itoshe kusema waila lika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine.
Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.